Superstar wa nchini Kenya Diana Marua, ambaye ni mke wa Bahati, anajivunia kuwa mwanamke mwenye ushawishi sana katika mtandao wa YouTube kwa sababu amekuwa mwanamke wa kwanza kwa mujibu wake mwenyewe kuwa na channel ambayo imetazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube. Amefikisha jumla ya views milioni 50 na hiki ni kitu ambacho amekisherehekea kwa kuweka posti hii hapa na kuandika, "In less than 2 years in my content creation journey, today I become the most watched female celebrity on YouTube. To God be the glory. Hashtag 50 million views plus. Let's get it to 100 million." Kwa hiyo unaona hapa anajivunia kwamba amekuwa ni mtu maarufu wa kike nchini Kenya ambaye ametazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube. Sio kitu kidogo kwa kweli, kwa sababu yeye sio mwanamuziki, yeye anatengeneza tu content za familia na mambo yake na anaangaliwa sana. Na tuliamini kwamba Diana ana ushawishi mkubwa tulipofanya naye interview hivi karibuni ambapo Chris Favors alimhoji. Hiyo ni interview ambayo imetazamwa sana na watu wengi mno wamesubscribe SNS kwa sababu ya hiyo interview iliyofanya na Diana. Kwa hiyo ana impact kubwa sana nchini Kenya. Naye mumewe Bahati amempongeza kwa kuandika, "Let's stand up for the queen, the most watched Kenyan female public figure on YouTube. Congratulations Diana Marua for the 50 million plus views." Akampigia makofi, "In less than 18 months. Join me in congratulating the queen." Diana akawa amemshukuru hapa kwa kusema, "You are the force behind my success. Thank you, babe, for pushing me harder even when I don't feel like it. There are no shortcuts to success. Thank you, my king Bahati. This is your success." So anamshukuru tu kwamba Bahati ndio amekuwa ni mtu anayempushi kufanya hivi. Na kiukweli hii ni couple yenye power sana nchini Kenya. Kwa pamoja wanalamba dili kila siku. Kwa mfano tu Alhamisi hii wamelamba dili jingine tena kupitia Instagram walishare. Kwa mfano hii hapa ni picha ambayo ameweka Bahati na kuandika, "When you pray together, you eat together. Meetings day with my sweet darling Diana Marua, another big announcement soon." Na akawa amejibiwa hapa, "God is too good, let's keep at it." Alafu naye mwenyewe Diana vile vile akawa ameweka hii hapa ni video akitembea kutoka kwa mkutano huo, akaandika, "Just from a money meeting, another mega deal signed. God is too good, his sweet darling." Kwa hiyo tusubiri tuone, well, atakuwa amesaini mchongo gani mwingine. Big up sana kwa Diana pamoja na Bahati.